Baba, nimekuja mbele zako, nasogea madhabahuni pako, maana sasa nimejua siri za ufalme wako. Ndio maana nimekuja, nimekuja, nimekuja Baba, univushe na kunitendea haya. Amen. Nikiwa nafungisha ndoa Mwanza, nikawabadilikia, nikawaambia hakuna dhambi mbaya kama kuoa kabila ambayo sio yako. Hiyo ni dhambi mbaya. Niko na watu wote mbaya. Na hiyo ni ushetani. Unaoa kabila ambayo sio yako. Wewe wote wakachanganyikiwa hivi. Sasa na mimi sifafanui na kuacha hivyo hivyo. Sasa nitaka nisema hivi. Hawa ni Wairaki. Naomba mic nyingine. Nataka wapige story. Mseme mnaweza kuongea? Wewe unajua Kiiraki?
Ndio.
Na wewe? Haya. Pe mic. Mic nyingine? Ni moja. Haya. Nataka mpige story. Muongee tu mambo mazito, mambo kabisa.
Na nijisaidie.
Sayo.
Mic na sauti.
Saite.
Usicheke, tuko serious kwenye kanisa.
Gwadim.
Do babati.
Ah.
Eh.
Aya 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 mose.
Eh.
Ah. Ana heda reda.
Ana babati.
Mjini ro.
Eh.
Ah.
Hai.
Dodi mamore.
Mori Arusha.
Eh.
Isgeo.
Sasa asante, ngoja usiondoke. Ngoja usiondoke. Usiondoke. Mwarusha yuko wapi? Mwarusha njoo. Njoo. Mama Noela kimbia. Nataka nikujenge kitu fulani. Kinaweza kisitoke kwenye akili yako maisha yako yote. Sema amina. Simama. Huyu ni Mwila, hawa ni Wairaki, huyu ni Mwarusha. Na msifikiri mimi najenga ukabila hapa. Sema amina. Niko kwenye somo. Amen. Sasa haya. Huyu yuko pamoja nao hawa jamaa. Sasa hawa wanaongea Kiiraki, alafu yeye yuko nao. Baadaye tutamuuliza wanazungumza nini. Twende.
Aya ya mwadi madire.
Dire.
Eh.
Ana hengar naro.
Ngare naro.
Eh it.
Haya kwa samar do e.
Na kwasama. Kwasamri ibada teme.
Haya nas.
Kaho.
Haya.
Hebu mpe Yesu makofi. Wewe kuna kitu umekiokota? Kwa hiyo hawa njooni msiondoke bado. Mnaondoka na nikamwambia mwende. Kwa hiyo hawa hata kama wangekuwa wanamsema vibaya huyu, angeelewa kitu. Wakamwambia miguu yake huyu yani kama kunguru anakimbia mbio. Huyu angeelewa. Sasa gharama yake ni nini? Maana yake hawa watu wataendelea. Unaona wanaongea wao wanacheka, lakini huyu anabaki hajui kwamba wanafanyaje. Sasa nataka nani aje hapa? Nani? Yule pa, njoo hapa. Mwarusha mwingine naomba aje hapa. Mwarusha, njoo. Kimbia. Piga makofi. Wape mic ya ndugu. Hebu mpe Yesu makofi zaidi. Mpe Yesu, sogea, sogea, sogea. Mpe Yesu makofi zaidi. Hivi ndivyo ilivyo. Wewe kuna kitu umesikia? Umesikia nini? Aime. Wewe umesikia aime. Wewe huyu amekaa nao sana lakini.
Nimesikia ikisema saizi ni saa ngapi, yule nikamwambia sijui.
Unaona huyu amekaa nao. Sasa ni nini? Amen.
Yaani huyu ameniuliza mume wako anatoka saa ngapi? Nikamwambia ni saa 2 za usiku sana ringarie.
Unasikia? Kumbe umechemsha. Umedaka sio, umedaka hewa. Sema amina. Okay, mnaweza mkaenda mkakaa. Pigie Bwana Yesu makofi. Elewe kanuni ya ibada na lugha ya ibada. Sema amina. Kuna mtu amezoea ibada ya polepole au ibada ya taratibu. Sema amen.
Akiingia kwenye ibada kama hii anasema hapa sio ibada kabisa, hizi ni kelele, ni vurugu, yani sielewi chochote, nasikia tu watu wanapiga mayowe. Sema amina. Lakini waliomo wanasema huu ni moto usiopimika leo ni. Sema amen. Hapo ukiwaleta Wachaga wakashusha ile ya kwao, ukawaleta sijui watu gani, ukawaleta sijui kutoka pale Meru pale, ungependa kuchangia katika mazungumzo yao. Ndio maana Bwana akasema wasiofanana hawawezi kuruka pamoja, kwamba ni lazima mfanane, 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 mfanane. Neno langu la awali ni hili kwamba ni lazima ujitahidi kufanana na kusudi la Mungu. Yaani Mungu anatakaje, ili uweze kumsikia Mungu. Au Wakristo wanapokuwa wanazungumza, wanapokuwa wanasema, maana yake wanazungumza, taarifa za Mungu zinakuja. Roho Mtakatifu anasema na watu. Sasa wakati Roho Mtakatifu anasema na watu, kama lugha ya Roho Mtakatifu huijui, utaondoka umeambulia mambo mawili tu. Utasema nimewaona watu walioko pale na wako hivyo, lakini cha pili, mtumishi leo ameita lugha mbili zikaongea. Sijui kwa nini amependelea, hata hajaniita mimi. Mimi nilikuwepo. Mimi hapa ni Meru, hajasema wa Meru, ana upendeleo sana. Kwa hiyo nilichokigundua ameita wa Meru na ameita wa Iraki na wa Arusha. Wamezungumza, lakini mimi hajasikia. Maana yake utatekeleza maagizo ya Mungu na utapokea zawadi ambayo Mungu amekuletea wewe kwako. Lakini usiposikiliza, maana yake utashangaa. Yaani ni sawa na huyu Mwilaki akampa maelekezo au maagizo huyu Mwarusha, inakuwa vice versa. Sema amina. Lakini ukifuatilia zaidi, wakati wanajenga mnara, Mungu wale waliotumwa walitumwa kazi ya kwenda kuchafua nini? Lugha, ili huyu akiambiwa leta jiwe aende kuleta mti. Sema amina. Akiambiwa leta maji anaenda kuleta mchanga. Kwa hiyo wakashindwa kuendelea. Sema amina. Kwa hiyo wangeelewana lugha, manake wangefaulu, lakini baada ya kuchafuka kwa lugha hawakuweza kusikilizana. Maana yake usipoelewa lugha hautapata kile ambacho unastahili kukipata. Pe Yesu makofi sasa. Saa hiyo hiyo kila mmoja ameishiwa pozi, maana akimwangalia mwenzake, huyu kabila fulani, huyu kabila fulani. Lakini mimi nikaja kuwafafanulia baadaye na nikawaambia kwenye andiko. Ndio yule mtumishi akamwambia, kwa mfano wakikataa kule unakokwenda, akasema akikataa laana au nini haitakuwa juu yako. Kwa hiyo akaweka mkono wake chini akamwapisha. Sasa wakati ulipofika wa Isaka kwenda kuoa, yule mtumishi aliingia ndani akachukua vitu vya thamani na akamwambia Mungu, ninaomba. Na ndio wengi walichukua hapo ka ufunuo wako kwamba kuna Wakristo wengi anasema na anapotaka kuoa anamwambia Mungu, naomba mchumba atakaye kuja kabisa ambaye ndio chaguo langu, awe mrefu kidogo, mwembamba mwembamba, awe na mwanya, alafu siku hiyo akija awe amevaa shati ya blue yenye mistari ya draft, ndio awe yeye. Kwa hiyo anabaki akisubiria kwamba atakaye kuja, yani mwenyewe kabisa mimi nilivyomwambia Mungu ni mrefu mrefu hivi, mwenye shingo ndefu ndefu. Ufunuo huo waliotoa kwa nani? Walitoa kwa mtumishi wa Isaka. Alipoingia ndani alimwambia Bwana, yeyote nitakaye muomba maji, tutakaye kutana naye, binti yoyote tutakaye kutana naye nikamuomba maji akanipa au akatupa, huyo ndiye awe. Kwa hiyo walipoingia kwenye kile kijiji au ule mji, Rebeka ndiyo anatoka kuchota nini? Maji mtoni. Kisimani, wakamwambia, tafadhali naomba maji. Rebeka akashusha mtungi akawapa maji, alafu akasema hata ngamia wenu naenda kuwachotea. Kwa hiyo alipoenda akarudi akachota, akarudi akamletea, wakamvisha vipete, vikuku na heleni. Sasa wakati bado wako hapa, Rebeka akakimbia nyumbani kwenda kuambia kuna wageni.
Wakati huo amuuliza kuna mahali pa kulala, akasema hata ngamia watapata pa kulala. Kwa hiyo wakati wanashangaa shangaa hapa, Rebeka akakimbia nyumbani kwenda kuambia jamani, kuna wageni wanakuja. Labani anakuja anaambia, mbona bado mko hapa? Si maandalizi tulishafanya kule tayari. Kwa hiyo wakaja wakachukua wakaenda. Baadaye akasema jamani, kama mtatupa kibali msituzuilie, tunaomba tuondoke na Rebeka. Wakamuuliza Rebeka, uko tayari? Akasema ndio, niko tayari. Kwa hiyo wameondoka. Lakini ninapozungumza hivyo kwamba kabila, katika ulimwengu wa roho sisi hatuna nini? Hatuna ukabila. Sema amen. Ndio maana sisi wote ni kitu kimoja. Yaani wote tukisema tunasema Bwana wetu Yesu Kristo. Manake amevunja mifumo ya ukabila. Ila sasa tunabaki kuwa sisi ni kabila moja au taifa moja au uzao wa Daudi, shina la Yese. Kwa hiyo wote tunakuwa ni uzao. Yaani unapokombolewa haya yote yanaisha, unabaki kuwa uzao wa Daudi, shina la Yese. Bila sasa maana yake nilikuwa na ufunuo wa kwamba ni wewe mpagani kuoa Mkristo. Sema amina. Au Mkristo kuolewa na mpagani. Sasa kesi inakujaje? Hamtaweza kuongea lugha moja. Ndio maana unashangaa wewe unatamani kuomba na kwambia makelele yako kule. Kwani haijui lugha. Makelele yako kule. Hapa ninataka kupumzika. Kwanza nimechoka na kazi. Unamwambia mume wangu, lakini ndo nataka nikuombee. Kwanza nashukuru umekuja salama, nataka nikuombee, yani nikuombee Mungu akulinde. Au unamuona mume wako amekuja, una shauku ya kumwombea, unasema oh wow, mume wangu karibu sana. Nataka nimuombee. Oh, tuombe. Baba, katika jina la Yesu. Ndio anakuangalia. Wewe umekazana, katika jina la Yesu ninaomba uwepo wa Mungu ushuke na kushukuru kwa kumleta salama mume wangu. Ameenda kazini, amerudi salama. Barabarani vita ni kubwa, ajali. Yeye ndio anakuangalia. Anakuangalia unavyoomba, anaangalia na miguu yako. Anaangalia unavyoomba, anaangalia na miguu yako. Anaangalia unavyoomba, anaangalia na miguu yako. Umekazana mpaka machozi yanatoka. Nakushukuru Baba, nakuomba Baba. Na kuna watu wana maombi yenye mamlaka kidogo na nguvu inakuwa nyingi. Baba, nakuomba huyu mume wangu umemleta salama, nakushukuru Baba. Naomba Baba, maroho ya kumfuatilia, maroho ya kumchanganya akahama. Anaangalia tena, anakuangalia. Alafu nasema oh haleluya, oh haleluya, haleluya, asante Yesu. Una hema, haleluya, asante Yesu. Unamaliza sema mke wangu, kichaa chako hicho unachotoa kanisani, unaona kama mnachanganyikiwa. Unajua mnachanganyikiwa, utakuja kuchanganyikiwa. Alafu anaondoka anaenda kulala. Na unasema oh, mimi nimemwombea vizuri jamani. Alafu namalizia, Yesu naomba ubadilishe akili yake, ibadilike kabisa. Joy. Yeye anaenda anasema, makanisa haya atamvuruga akili. Mke wangu alikuwa mtu mzuri, sasa anaanza kuchanganyikiwa. Unajua kesi ni shida ni nini? Shida ni lugha tofauti. Sema amina. Haleluya. Tunashuka chini ya miguu yako. Mama anasema tunakuinua Baba. Tunasema asante Roho wa Mungu. Na yeye baba, oh haleluya. Uinuliwe Muumba wa yote. Maana yake ni kwamba lugha mnasikilizana lugha. Sema amina. Na yeye anakuja na lugha yake kesho. Anakuja na lugha yake. Hii nimepewa na utaratibu ni hapa, nichemshie, natakiwa kujifukiza, alafu hii unahakikisha unaweka chini ya mto, na wewe hii utaweka kwenye matiti yako kwa sababu ya na kitu kingine hapa leo asiingie mtu, kwa sababu kuna vitu nafanya, asiingie mtu. Na kwenye mlango pale, kwenye mlango utahakikisha unamwaga hivi, umwage kuelekea ngoja nikaangalie, anarudi. Umwage kuelekea mashariki. Watoto wote kesho wasitoke, fungia ndani, wafungie ndani wote kesho. Ni maagizo nimemaliza. Na unabaki kusema jamani, sasa hii ni nini? Hii ni nini? Hii nini? Anaenda anarudi kesho, anasema hivi, kesho jiandae, tunaondoka wote, tunaenda kwa mtaalamu. Amesema wewe una nyota inang'aa sana. Inang'aa sana lakini imefunikwa na mablanketi ya kishirikina. Na kitu kingine utakiwa ukubaliane na mimi. Mtoto wa kwanza tutamtoa, itakuwa ni sadaka Kwa ajili tu, mke wangu tunaishi maisha magumu sana. Tunatakiwa tufanikiwe, tuishi maisha. Mke wangu, unajua wewe hujui hii tabu tunaoipata. Alafu mimi ndo naibika. Mimi mke wangu mimi ndo naibika. Anakupa lugha ambayo wewe hufanyaje? Huijui. Huijui. Baadaye unatoka hapo unasema, yeye anamaliza anaondoka, unaingia ndio unasema kwa damu ya Yesu ninavunja haya mawazo, na yavunja mawazo kwa damu ya Yesu, na yaangamiza, na yamwagia. Unaingia ndani unachukua anointing, unachukua mafuta. Oh haleluya, alikuwa amesimama hapa, na yaangamiza. Unakimbia unachukua tena na chumvi, unarudi naye, alikuwa amesimama hapa hapa, na mwagia chumvi alipokuwa amesimama, maroho hayo. Nasubiria. Oh haleluya. Jioni anarudi. Ulinielewa? Ulinielewa? Nafikiri. Alafu kitu kingine, mke wangu, jitahidi kuwa na siri. Hii ni mambo ya siri. Kwa hiyo ukistaki kuyasikia unayaongea kwa mtu yeyote. Tafadhali naomba uweze kutunza sana siri. Nilikueleza, ulinielewa. Na ninachokisisitiza ni kwamba nikueleze tu kweli, ukitoa siri ya haya mambo unakufa. Yaani utakufa kabisa, yaani utakufa kabisa. Na mimi mke wangu nakupenda, sitaki ufe. Unajua tulikotoka ni mbali. Kwa hiyo ningependa mke wangu, jaribu tu kwa hivi. Kwa hiyo unakaa na sasa akishakwambia hivi unakaa nalo. Hata kwa mchungaji wako huendi, hata kwa mama humwambii, hata baba humwambii, unabaki unatembea nalo. Walikuwa kuona ni mnene, kilo zako ni 88. Unaendelea kunyong'onyea pole pole, zinaanza kushuka kilo. Kilo zinaanza kushuka. Na kila ukimwona unaona shetani amerudi nyumbani. Unasema mume wangu nishakuwa shetani kabisa. Na akishakufikishia huko unaanza kuwa na hofu. Akifanya na nakuja baba. Tayari. Kesi ni nini? Lugha zimetofautia. Lakini kama lugha ingekuwa ni moja, tumepata mganga. Mume wangu hapo ndio umefanya ramana. Hapo umepata mganga. Nilikuwa nashangaa kwamba mbona utafuti mganga katusaidia. Mume wangu. Amesemaje? Amesema sadaka ya kwanza ni mtoto wa kwanza. Safi. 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 Kwani watoto baba si wapo, tutapata wengine. Mradi maisha yaende. Nimechoka kuvaa hizi kachora kachora hizi. Yeah. Twende. Lugha zinafanana. Lakini kama lugha huijui, ndio gharama yake nilikuwa naisema. Gharama yake inakuwa kubwa. Amen. Najaribu kukuelewesha juu ya nini? Ya lugha. Katika ulimwengu lugha ya kiroho. Sema amen.
Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.